Welcome, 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 welcome. Welcome, karibuni, karibuni. Welcome to the VOO TV Primetime Show. Kama kawaida, I'm your host, Nelson Mike Muriuki. And today's broadcast is live streaming on four platforms, actually. No, five platforms. Sorry, it's five. We are broadcasting on VOO TV YouTube channel, the Nelson Mike Podcast YouTube channel, also on VOO TV Network Facebook page, my private page at Nelson Mike Without Muriuki, and also on Twitter at VOO Television. Kwa hivyo karibuni, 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 karibuni. Niko njiani, lakini hatuwezi kosa show ya leo. So I'm going to give you guys some time to log in. Karibu, karibu, karibu. Karibuni, karibuni nyinyi wote ambao mko hapa. I think nilikuwa nimeona I had seen, who is it? Yeah, Daughter of Zion saying, waiting, waiting, waiting. So come here, come one, come all. Moses Kokachi. Karibu, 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 karibu. Twende kazi, twende kazi. I'm on the road, lakini wase, show haiwezi kosekana. Okay? So welcome, welcome, welcome. Those who are tuning in, let me actually also check my Facebook page because people comment on Facebook and we have to see what's going on. So let me see. Let's see if the show is... Oh, yes. Thank you. Yeah, the show is live. So again, welcome to the VOO TV Primetime Show. This is the biggest show on YouTube right now. Like I said, we are now doing, we have gone from doing 70 shows a week, and now I'm doing 245 broadcasts a week. So guys, as we continue to grow, LC Melissa saying hello, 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 karibu, karibu, karibu. So again, let me give a shout out to the folks who are watching on Twitter at VOO Television. Let me give a shout out to people who are watching on the VOO TV Facebook page, those who are also watching on my private Facebook page, and of course, the mother of them all, VOO TV YouTube channel. Karibu, karibu, karibu. And I'll put your time, I'll give you time to join. Meanwhile, let me show you something because I launched the brand blackvoiceamerica.com. That was about 2 weeks ago. And I remember my sister all the way from Namibia was here and she told me, Nelson, why don't you do also Black Voice Africa? And today I'm gonna, let me show you something. That's what you're seeing on the screen. Voila, right there. Those are the, I put these designs today in the morning. I was working on them the past few days. The new designs for Black Voice Africa are also available on the website. You can see the link on the screen. If you go to blackvoiceamerica.com, you can see the new designs for Black Voice Africa. So for example, like here, let me show you something. Before I welcome my next guest, because my guests are ready. Let me see who's coming here. Karanja yuko hapa. Let me add Karanja. Karanja yuko hapa. Karanja is with us. Let me go back on the screen, but let me show you. I'm just showing you an exclusive. Naonyesha hizo new collections of Black Voice Africa. Karanja, unaziona?
Ya, naziona.
Juu wasanii walisema ati, actually that was a suggestion from my sister Sofika saying, why don't you have Black Voice Africa? And nimeanza kuunda different designs. So like this one here is for Kenya. So you have Black Voice Africa, patakuwa na Black Voice Uganda, Black Voice Namibia. All countries will be featured. Again, if you go on blackvoiceamerica.com, you'll find these collections, okay? Others, Karanja, salimia watu na ujulisha watu umeshindaje leo hii.
Ya, kwa majina wenye hawajajua majina yangu kamili ni Jackson Karanja Tutuma kutoka Elementaita, Nakuru County. So karibuni.
Okay, inaonekana network ya Karanja imehang kidogo, but tutaendelea with the live stream because Karanja leo hii anatupatia updates vile ameshinda. We have some breaking news from the Ministry of Foreign Affairs, and Karanja is here to tell us exactly what's been going on, what's happening. Ameshinda kwa Ministry of Foreign Affairs leo hii. He went there. So that's exactly what I wanted him to update us about. Kwa hivyo Karanja yuko hapa with us. Again, as we proceed, let me bring him back. I think alikuwa amehang kidogo. Let me also welcome my sister Angeline Owade. Karibu, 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 karibu. Welcome here, welcome here. As we proceed. Karanja, let me welcome you back again.
I think network yangu nimekatika.
Okay. Okay, so uko poa sasa?
Naona iko clear.
Okay. Unajua mi niko on the road actually. So leo tuna live stream different, lakini unajua show haiwezi kosekana.
Yeah, niko.
Hebu ambia watu umeshindaje leo?
Yeah, leo siku yangu imekuwa ngumu but imeenda ikakuwa basi baadaye at least ikakuwa rahisi kidogo. Cause niliamka leo saa 10 nikaelekea Nairobi kwa sababu jana nilipata story hata mimi nikashangaa na nikastuka. Cause embassy wananiambia barua nilituma like last Monday. Anaambia hiyo barua bado haijaifika na hata haijaonekana. Haya, kupiga simu jana jana tu kwa Foreign Affairs wananiambia kuna kitu kama hiyo wameona hiyo barua. Nikamwambia si tulikuwa na nyinyi huko on Monday na tukapigia Juma pamoja, mlikuwa unasema simu zenyu hazimpati, ati mvua imenyesha sana huko hakuna net.
Yes.
Yeah.
Yeah, tulikuwa hapa wakituambia hivyo.
Si mimi ndio nilikuwa na nyinyi huko. Eh.
Yeah.
So
Oh no. Okay. Karanja anahang tena, but tutaendelea na hii story. Tutaendelea na hii story. So in other words, let me see what's going on. Okay. So wacha nimtoe, alafu he'll come back again. Now, what's happening again is Karanja went to the Ministry of Foreign Affairs today. Okay, Mosa, tumekuwa hapa. Tumekuwa hapa kila siku. Tumekuwa hapa kila siku. Na hawa watu wanacheza michezo za sarakasi. Like you're saying, Mose, it's like those people. Oh yeah, they watch. Come on, man. Ah, come on, man. Mose, that's not breaking news. This is VOO TV. This platform reaches out to millions of people. So, lakini we'll do it again. Wacha nileta Karanja tena. Alikuwa amesema simu yake imekuwa na shida off late, lakini we'll try to tutang'ang'ana kabisa kabisa. Okay, Karanja. So leo ulienda na hebu tuambie mambo ilikuwaje pale kwa Ministry of Foreign Affairs. Yes, Mo said the truth must be said. The truth must be said and the truth must come out. So let's put it like that. The truth must be said and the truth must come out.
Ai, hii simu sijui imezeeka ama nini.
Yeah, hiyo simu itabaki sasa tumebadilisha. So anyway, tufanye ndio na nataka viewers wakuwe na update vile Ministry of Foreign Affairs ilisema leo.
Yeah, leo nilienda huko na nikafika. Nikamwambia Nilipigiwa simu jana nikaambiwa nikuje niandike barua ya majina ya watu watatu wenye watareceive mwili Jomo Kenyatta Airport na letter, official letter itumwe huko ifuatane na hiyo majina. So nikafika huko ya kwanza, nilifika huko niliwaambia kama hata nilipofika nikawauliza kuna ripoti ya Hannah Njeri Miriam imekuja. Wakaniambia tulireceive email jana airport.
Tuta struggle. Yeah.
So sasa eh?
Endelea, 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 endelea.
So mimi nikawaambia hata hiyo barua tulikuwa na nyinyi hapa. Kwanza hiyo mama moja, hiyo madam moja nilimpata huko last time. Nikamwambia hata wewe kwanza ulikuwa hapa hadi nikawapatia simu ongea na Juma. So hata mimi nashangaa sana ati mnaniambia ati hakuna majina yenye iko huko na hakuna barua tu.
It's crazy. Wow. Okay. So guys, we'll work with Karanja's connection. Akikwama, tunakwama, akiendelea anaendelea.
So Filda aka forward ile email tena. Aka forward hiyo email.
Yeah. Okay.
Haya, hiyo email kuforwardiwa, so nilikuwa hapo nikauliza email, kuna email ya Filda imeingia hapa, akaniambia imeingia. Hii iko na majina tatu ya Filda na wewe na
Okay.
hebu angalia email eh?
Again. Yeah, endelea, endelea. Juu una hang hang lakini endelea.
So angalia kama kuna email ingine ilikuwa imetumwa kwa hiyo kompyuta zenyu. Sasa akasema date gani, lakini ni hiyo Monday.
Yeah.
Kauza hiyo email silikuwa, mbona hiyo email ipo? Nilichoma kutoka Nakuru last time. Haya, nikakuja nikaleta hiyo majina, nikatoka hapa nikaenda hadi Konea. So hiyo majina mkiniambia ati iko kwa imetumwa na nyinyi ati mko umepata hiyo email, na hata kidogo nikawaambia kwanza ata piga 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 kwa embassy ya Saudi Arabia kwa sababu sasa nyimbo walisema kwanza walipigiwa na embassy wakaambiwa bwana ya Hannah Njeri Miriam tunaongojea atume majina tatu na nao watume sasa official letter ya kumaanisha tunahitaji mwili letwa Kenya.
Yeah.
Na sasa hiyo barua wakati nilienda sasa nilitumwa. Kwanza ya kwanza wakatuma majina, then wakafuatisha hiyo barua. Na akapiga eh?
Milka ameingia. Bobo Milka ameingia, endelea.
Na nikamwambia apige simu nikiwa hapo ajue kama hiyo barua amereceive. Na simu ikapigwa na ikaingia. Kuna madamu sijui nilisikia sijui anaitwa nani kwa hiyo embassy, lakini alikuwa madam. Akampigia simu na akasema wamereceive hiyo barua.
Yeah.
Wamereceive hiyo majina tatu na wamereceive hiyo letter.
Yeah.
So tuongoje sasa process ianze. Kwa sababu alikuwa anasema hiyo process ndio ilikuwa imesimamisha hiyo vitu, ndio ilikuwa imesimamisha, hakuna process ile process ingeendelea.
Yeah.
Alafu sasa nilikuwa kuagiza kwa sababu nimejua. Hata simu alipokuwa nilipiga simu jana. Sikuwa mwenyewe nilipiga simu jana, singejua kaa kuna ripoti yenyewe imetoka ama kuna any kitu ni affairs. Shogi ndio aliniambia tunahitaji hiyo majina tatu na hiyo barua itumwe. Na hata yeye ndiye alituma niende huko Foreign Affairs. Kufika Foreign Affairs nikakuta nao walitumia barua niende nipeleke hiyo majina. Lakini wao hawakuniambia, hawakunipigia simu. Hata ni shahidi, jana nilipiga simu hadi kwa Foreign Affairs nikamwambia mimi nasikia nafaa kuja kuleta majina na kutuma barua. Na nilikuwa kwa last time na nilitumia pesa zangu kukuja na sikuwa na pesa. Nilitumia pesa zangu kukuja Nairobi kuleta hiyo majina na kutuma hiyo barua. Then sasa nataka nifunge safari nyingine tena the same. Nianze tena safari nyingine ya kukuja Nairobi, nitumie pesa zingine Na bado nyinyi mnaitisha pesa na hata hiyo pesa mnaitisha hata haiwezi patikana. Eh? Sasa inahitajika tena transport nyingine ya kutoka Nakuru. Mimi siishi na kwanza niwaambie kitu mzuri, mimi siishi Nairobi. Mimi natoka Nakuru.
Yeah.
Huko ndio nyumbani.
Nakuru, yeah.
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 So kutoka Nakuru ni transport natumia kukuja hapa Nairobi.
Yeah.
Si tunakuja bure. Tena umekuja umechoma hiyo transport yako, nimewaletea ripoti. Na hata nikauliza hapo kutukio macho kwa macho, nikauliza hizi ofisi za serikali, hizi za foreign affairs. Mnataka kuniambia kuna kazi inafanyaga? Nilikuwa hapo.
Yeah.
So akaniambia ndio tunafanya kazi, lakini sasa ati ni venye tulikuwa kwa giza, lakini sasa kwa sababu wale wameitisha ripoti tutatuma.
Tatuma.
Nikamwambia ndio mko kwa giza, mnasema mlikuwa kwa giza. Last time nilikuwa hapa na tukapigia hadi Juma huko kwa embassy na mkaongea naye na akamwambia mtume hiyo majina. For in case hiyo ripoti ya polisi itoke yenye ilikuwa inaongojewa itoke, wakuwe na any detail, any process inaweza kuwa ikiendelea.
Yeah.
Sasa imekuja tena nijirudi tena nienda tena kutuma barua nyingine. Sasa unaona vitu kama hizo. Sasa niliwapigia kelele hapo bado wakanyamaza. Hata pia wakaona hata wao wako na makosa. Eh?
Saa Karanja, vitu zingine juu in fact juu tumekuwa tukiongea the whole time.
Eh.
Ulikuwa uko Monday last week.
Eh. Na sio hii Monday, hiyo Monday ingine.
Tukafanya kila kitu.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni mara nne kwenda kwa ofisi, si ndio?
Yeah, hiyo ni mara ya nne kwenda kwa ofisi. Kwa hiyo za foreign affairs.
Na bado hii kuzungushwa zungushwa. Yaani kwani how long does it take, Karanja, watu kutuma barua kutoka kwa ofisi? I mean, it's just an email, ni electronic. Hatumi ati sijui na post, ni electronic hiyo barua.
Kwanza ilitumwa sasa hiyo nilienda. Yeah. Hakuna ndege inapandishwa. Tutasema barua iende kukatia transport ya kupanda ndege. Sasa hata nilimuuliza hiyo barua alituma tukio na yeye hapo. Na huyo madam wa foreign huko nini embassy Saudi Arabia akapiga simu akasema nimeona majina, barua iko wapi? Official letter iko wapi? Lakini alisema akipiga simu ni barua aliona hiyo ya majina ya watu na yenye nilikuwa nime request mwili. Lakini sasa kuna barua yenye foreign affairs wanafaa kuandikia embassy, official letter yenye imesainiwa na mkubwa huko na iko na stamp,
Yeah.
wascan watume. So hiyo madam hata akipiga alikuwa anauliza hiyo barua. Wakati alipata hiyo majina yeye alipiga kuconfirm. Akamwambia sasa na barua bado hamjatuma, mmetuma majina peke yake. Hiyo majina inafaa iambatane na barua, official letter yenye hadi imesainiwa. Ndio madamu akasema, "Oh, sawa sawa, acha hiyo barua iandikwe, isainiwe, nipelekee mkubwa wa sign nikutumie." Na hapo sasa ndio alienda kuandika barua, hata ni kama yeye hajui mwenye alikuwa hapo kwa nini, ni kama hata yeye hajui kama kuna barua nyingine andikagwa. Hata sipokuwa hiyo simu ilipigwa nikiwa hapo, angeandika barua, niambia ametuma barua. Kumbe kuna barua inafaa iandikwe na mkubwa wa sign.
Jesus.
Eh?
Jesus.
Nikaa kujifunza kazi, sijui ni mgeni ama ni nini.
Na Karanja, na watu wasikize hapa na wale ambao wana watch.
Eh?
Hii ni Ministry of Foreign Affairs. Karanja, hawa watu ni disappointment kubwa sana. Wacha mimi niseme hivyo.
Sana.
Niseme hivyo.
Una imagine umeenda mahali moja, umeenda mahali moja, umeenda mahali moja four times kwa issue moja.
Kwanza jana
Unajua hili ilikuwa issue tofauti. The same issue ati barua haijatumwa, haijatumwa. Eh? The same issue. So hata nikiwa hapo kuna mama alikuja akilia hapo, akipiga nduru asaidiwe.
Wow.
Msichana wake amezaa juzi huko. Ako na mtoto amezaa huko juzi. Eh? Sijui alikuwa kwa polisi ama alikuwa wapi. Wanao wanaenda kumuitisha pesa.
Na amekuja akilia. Sasa hata hiyo mama alikuwa amepiga nduru hata akiwa hapo anaitisha pesa. Sasa alisema, "Mnaniitisha pesa, mtoto wangu anakufia huko. Amezaa, apewi chakula, hakuna maji, mtoto ananyonya, hakuna, yani ana anything. Analilia tu analilia Saudi Arabia, anataka alipiwe tikiti arudi Kenya." Eh?
Wow.
Mimi nilisikia story, hata sikutaka kuhoji mama sana venye alikuwa anapiga nduru.
Yeah, kwa sababu ndivyo unajua, for example, kama hata vile umekuwa ukikuja hapa ukiwa guest, tumekuwa na wale wasichana wamefungiwa pale wale 18. Kuna wawili wako na mimba huko.
Yeah,
Kwanza kuna huyo mmoja sasa ako karibu kujifungua, actually anaweza akajifungua anytime. Yeah? Mambo kama hizi. Karanja. Wacha nisomee comment ya Dora of Zana ambayo amesema tuombee Karanja, Mungu arahisishe mambo, aki kuzungushwa imekuwa mingi.
rahisi.
Mose amesema pia ya ukizalia huko hiyo ni stress ingine. Man, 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 man.
So
Welcome to VOO TV Prime Time Show. Tukiendeleaga. I'm your host Nelson Michael Muriuki. Kama nilivyosema niko njiani. Tuko we are working on some projects, lakini show lazima ipatikane. Karanja is here as my special guest. Now, again, let me give some good news. I've seen my sister Sofika is here. Joy Sofika, you are asking about doing a Black Voice Africa collection, and I'm going to show you something right now. There you go. The Black Voice Africa collection is out. I'm going to actually, if you just go on the website, all you have to do, my sister, Sofika, and others who are watching, just go to the, let me show you. Just go to the website at Black Voice Africa, and you can see these new collections. I'm actually doing for different countries. For example, like now, if it's you'll have Black Voice Africa, Nigeria, Namibia, Ghana, Uganda. Those ones are right here. So thank you, Sophie, for your idea. But here, as you can see, the collection is out. Black Voice Africa is available right here on the website. I'm going to keep on flashing that as we proceed. Our special guest, Karanja, is here giving us an update of what's happening, of his experience today at the Ministry of Foreign Affairs. It's been a disappointment, one after the other. Karanja,
yes,
let's go back kwa ile ripoti ya jana. Saudi police wakaenda kwa embassy wakasema ati Njeri alikufa kwa alishtuka, roho ikasimama,
akakufa.
akakufa. Any update on that one?
Yeah,
Kuna
hiyo kwanza ilinistua sana kwa sababu mimi nilikuwa napigia Juma nijue venye information venye inaenda, na baadaye aliniambia tukiongea naye nikamuuliza any update, mimi ni bwana Miriam, kuna any update yenye imetoka ya Hannah Njeri Miriam na result zake zenye zilikuwa zinaongojewa za polisi? Ya, akaniambia ya ilitoka, lakini hata nilisahau kuambia pole, lakini ripoti yenye ilitoka yenye polisi walileta walinasema wakuleta full information, yani complete information. Walikuja kusema ati alistuka aka roho ikasimama akakufa. Hiyo ndio statement yenye walileta kwa embassy ya Kenya huko Saudi Arabia. Eh? Na sasa yeye ndio akasema ati walikataa hiyo ripoti kwa sababu hii vitu imejaa kwa media na inasemekana ni kuanguka alianguka, na sasa ripoti yenye inakuja ati inasemekana ati ni kustuka alistuka, roho ikasimama akakufa. Haya, ingine ripoti yenye wamepeleka, ripoti tena wenye walipeleka walikuwa wamepeleka kutoka kwa deportation, walisema ni alijirusha kutoka juu ya ghorofa. Hiyo ndio walipeleka.
Yeah, third floor. Yeah.
Wenye walikuwa ndani wanasema, wengine wanasema alikuwa anashuka, walikuwa anatoroka, Wanashika, walikuwa wanateremka na bedsheet. Bedsheet ikakatika. Haya, wengine statement ingine inakuja ati alikuwa anatorokea polisi, maybe akateleza akaanguka kutoka juu ya dirisha hadi chini. So the statement ni mingi. Zingine ni kuna ile ati alirukia snow. Huko kuna mahali kuna snow huko South nini? Eh? Jina ni kuna mwenye niliambia hivyo,
Kina Baba si watuambie wako hapa, kina Joyce Valeria. Alirukia snow Saudia. Jesus Christ, man.
kuna mwenye niliambia hivyo hata
Wow. Man, as we proceed, thank you very much. We still have our brother Karanja giving us updates. These are updates of what's going on with the wife's case. This thing is becoming complicated every single day. Every single day, it's a different story. Every single day, it's a different update. Every single day, they're saying something different. And again, we found out just yesterday, hata baada ya kwenda last week Monday na kufill out kila kitu na kuwapatia all the information, Ministry of Foreign Affairs hawakutuma information kwa embassy ya Saudia. So 10, I can tell you guys, we haven't slept. Karanja had to wake up at 4 a.m. in the morning. Saa 11 za asubuhi, Karanja was on the road because anaishi Nakuru. Had to drive again all the way to the Ministry of Foreign Affairs office in Nairobi. It's just drama after drama after drama. And the saddest thing is we still don't know the exact cause of Njeri's death. The only thing we know ni kwamba alianguka from the third floor. But what led her to fall from the third floor is still a mystery. I mean, it's crazy. It's if you, I'm at a point where seriously you just have to start questioning people's sanity. The worst one is the Saudi police investigation. Yeah, let me, Daughter of Zion. Alishtuka, roho ikasimama, akakufa. That's the police. Let's thank you because you guys you be taking notes. Mvua ilikuwa mingi, hakukuwa na network. Then kulikuwa na issue ati alikuwa mambo za kuangukia snow. Ushaisikia kushaikuwa na snow Saudia? Kushaikuwa na snow Saudia? This is insane. This is insane. This is crazy. Again, guys, as we proceed, check on the screen. You have the Black Voice Africa collection, which is out now. You can, if you visit the website at blackvoiceamerica.com, you will find all those collections out. Let me bring Karanja. Wacha nimrudishe, tutang'ang'ana kabisa mpaka hii network yake ishike vizuri. Karanja,
Yes.
ya ulikuwa unauliza mambo hiyo mambo ya snow. Eh?
Yeah.
Tushaisikia snow.
Mi kwanza nilishangaa kuna mwenye niliambia ati kulikuwa na snow huko Saudi Arabia, hata kama angekuwa karibu aliniambia anaweza nipiga kofi. Alikuwa ananiuliza, umewahi sikia snow Saudi Arabia wewe? Nikamwambia mimi sijui sana maneno ya Saudi Arabia. Sasa unasikia maneno yenye nasikia mambo yenye mimi naambiwa. Haya, kama hiyo ya mvua, naambia mtu wa Saudi Arabia na kunanyesha, ananiambia kuna sijui miaka ngapi, sijui kuna muda kiasi gani hata hajaiona mvua. Eh? Hadi
My sister Nderitu ameingia, and also let me also my sister Sofika, I'm going to paste the link to join the broadcast. Our sister Sofika in Saudi Arabia, I mean in Namibia, she wants to join this conversation. Our African sister, she wants to join here as a guest.
I'm going to put the link in the comment section. There you go. The link, you have it. If you want to join here as a guest, kuja hapa uongee. There is the link, my sister, Sofika. Join. I'll appreciate. Come and give some words of encouragement to our brother Karanja. Karanja, hebu ambia watu tulikuwa tunaongea, ulikuwa, hebu ambia watu ulikuwa barabarani saa ngapi za asubuhi?
Ai, kwanza mimi unajua niliamka saa 10.
Yes.
Niliamka saa 10.
Yes.
So, by saa 10, by saa 10 na kujitayarisha, by saa 10 na like 20 minutes nilikuwa kwa barabara nikiongojea gari nibebe nipeleke town niende nichukue gari za kwenda Nairobi.
Yes. Yes. Yes.
So hiyo kwa sababu ya maneno ya jana iliniuma na sikuta hiyo maneno iliniuma sana, hata kama hao wenyewe wako na akili walisikia venye niliwasomea jana na simu. Niwaambia mimi ni binadamu kaa nyinyi. Ni mimi ni kama wewe mwenye uko kwa ofisi. Niambie kama ni wewe unafanyiwa venye unafanyiwa saa hizi.
Crazy.
Every time. Hii ni mara ya ngapi nimekuja kwa kesi moja. Kesi moja.
Kesi moja, man.
Sijui mara ngapi umeenda huko Nairobi. Every time. Na si ati niko Nairobi, lazima nitoke Nakuru niende Nairobi. Niambie kama nilianza nimuuliza, niambie kama mimi ndio wewe, mimi unakuja na kufanyia venye unanifanyia saa hizi. How do you feel?
Alisema nini?
Walinyamaza wote, hakuna mwenye aliongea. Walinyamaza.
Hawezi ongea.
Walinyamaza cause niwaambia tulikuwa na nyinyi hapo. Si ni kweli? Nilipigia Juma na mkaongea naye na simu Na nikawapea majina na email tukatuma, tulikuwa na feedback tumekaa hapo na mkasema mme receive.
Kweli.
Then naambiwa nikuje niandike barua. Hiyo transport nitatoa wapi? Niambie. Saa hizi yuko kazi.
Yeah, hakuna mtu, yeah, hawakushughuliki. Yeah. Hakuna mtu anasema ati Karanja kuja hapa juu unakuja kwa ofisi shika hii lipa fare ama whatever whatever.
Tikiti
Hakuna.
hakuna. Kaambia mimi ni binadamu kaa nyinyi. Wewe jiweke kwa viatu yangu, jifanye wewe ndio mimi, saa hizi huna kazi. Alafu unaitishwa pesa na tena bado unaambiwa kuja jaza makaratasi utumia fare nyingine kukuja hadi huko Nairobi. Baadaye hiyo pesa usaidie watoto naye maybe wanunulie nguo ama wanunulie viatu ama wanunulie chakula wakule. Ndio unaniambia nichome naye transport nikuje hadi huko Nairobi. Sasa hizi sina kazi, nimesimama kazi. Hata before bibi yangu akufe kazi ilikuwa imesimama. Leo unaniambia nikaze transport nyingine tena nikuje hadi Nairobi. Sasa hizi tena transport imeenda juu, kila kitu imeenda juu. Sasa tunatoka na gari moja. Unatoka nyumbani unaenda town, tena utoke town ndio uende Nairobi. Uende Nairobi town, uchukue gari nyingine town uende huko hapo.
Yeah. Nenda hapa hiyo.
So hata nilikuwa hata imagine nilitoka asubuhi hiyo masaa nikaenda hadi huko. Kwanza tukasumbua na kwanza unajua nikifika kwanza nilikuwa na hasira sana, nikawauliza. Jua kwanza nilifika hapo kwanza wakati hiyo madam moja aliniona ni kama alinikumbuka. Nikaona ameangalia chini. Huyo hakuwa ananiangalia. Kuna madam mgeni alikuwa amekaa hapo kando. Kamuuliza nikamwambia nimekuja kesi ya bibi yangu Hana Njeri Miriam. Ndio akaniambia hiyo kesi hata email iliingia jana. Huyo mgeni ndio alikuwa ananiambia hiyo email, kuna email ilitumwa hapa jana ikasemekana hiyo majina nimefunga any process yako ikiendelea. So nikamwambia hiyo majina unaniambia naambiwa nikuje nijaze. Uliza huyu mwenye amekaa hapa kando. Ndio muuliza kama sikukuwa hapa. Hadi nikapigia Juma na simu yangu na credit yangu. Nikabuy credit, nikapiga direct. Na nikawapatia simu mimi mwenyewe nikawapatia. Na Juma akawaambia mtumeni hiyo majina, tumeni hiyo majina ikuje wapi? Ikuje huku Saudi Arabia. Na hiyo letter zifuatane zote. Saa hizi
Kuna hapa kuna ya Karanja, kuja kidogo, kuna hii comment iko hapa ya Last King, ambaye anasema ya kwamba wamechoka na mazishi, ako Coast. Ako Coast. Last King, exactly. Thank you, Last King, for your statement. Also, Karanja, let me welcome my sister. Let's welcome our sister Sofika all the way from Namibia. Sofika, welcome, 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 welcome. Welcome to VOO TV Prime Time Show. Thank you. Welcome, my sister.
Amen. Amen.
My sister, give us what you have been here with us, and you are part of this family.
Talk to my brother, talk to our brother Karanja about what's been going on with the death of his wife.
Yes. Brother Nelson and all the family, good evening. God still God. Brother Karanja, good evening.
Evening too.
I know it's not easy thing. It's very hard and painful, but we must just, okay, but we must just trust God in everything. He is a way maker
That's right. That's right.
because you know these people, these our leaders, not even in Kenya, here in Namibia also. The people, they don't care for the nation. They don't have a heart for other people.
That's right.
How do you even the thing is, if it was your family of your child die there, are you just still keeping quiet? You sleep nice, all that kind of stuff.
That's right. I don't know how they sleep at night. I don't know how they sleep at night.
Yeah, if it was their child, because our leaders, they just think about money.
I don't know how they sleep at night.
They don't care about other people.
It's not about humanity. That's right.
And truly God is watching. They must feel the pain what Brother Karanja feel, and even the kids, even the mother of for that lady. You can't even forget, because every day you wake up in the same thing. How can you forget and then move on? You can't move on. But God must hear our prayer and our cry.
It's crazy. That's right.
Because there is people who pray for that, what also not in Kenya.
That's right.
Brother Karanja, please take heart and let us pray together. I know one of the good day, God will answer you.
That's right. That's right. Listen, no one.
Your tears will not, yeah.
Yeah, go ahead. Go ahead. Speak. Speak, my sister. Go ahead. Speak.
Yeah, your tears will never fall on the ground.
I'm happy that you're joining us today.
God will take your tears. It's not a good thing. Truly, as a mother, have a children also. I just think, how even the mother of Njeri sleep? Why the people don't have a heart, just a heart to think about it? How many months now, of how many weeks we are just talking the same thing? How many? It's a long time now.
It's crazy. It's crazy.
No, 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 no. It is better maybe the whole Africa to just to take something and to do something, just to cry. Everybody in Africa, every land, Namibia, including Angola, Botswana, just us to stand with Brother Karanja. Maybe the president will move and say, oh, yeah, brother.
Let me ask my sister Sofika, do you have this problem in Namibia where girls are going to work in Saudi Arabia? Do you have that problem?
Yeah, there is. There is. Even they write in the newspaper, they say there is some Namibians there. They don't want how to come to Namibia. They are slaves there. Just something like that. We are still Namibian, but it's not too much because you know Namibian is very, we are few population. We are just 2.5.
Million. That's right. It's a small country.
Yeah, we are 2.5. Yeah,
Yeah. Actually, the
we don't have many people.
population of Namibia is basically the population of Nairobi.
Yeah, we are 2.5, the whole country.
Yeah. But still, you
Yeah, Namibian still.
But still you find there's I mean, we have a general problem in Africa when it comes to management of resources and distribution of wealth.
Yeah.
That's what it is. And by the way, let me give a shout out to my sister, Mary Waithera. I can see your comments. Keep on commenting as I put your comments on the screen. Mary Waithera is a runaway, and she's explaining why she ran away from her employer's house and where she is right now. She is saying, all shall be well. Enough is enough, our sisters.
Yeah.
Life is more important than money. I think even our countries are betraying us. Of course, the failure in leadership. I mean, look, we have like Karanja's case where the Ministry of Foreign Affairs cannot simply send an email, a scanned document to the embassy in Saudi Arabia.
Yeah.
It takes them 4, 5 weeks, 4 weeks. And for that to happen, he had to go to the office 4 times. Not one time, not 2 times, not 3 times, but 4 times. And like he's telling everyone,
Mm-hmm.
I have 3 kids. I have 3 kids. Who's going to pay for my transport? Who's going to pay for this? Who's going to take care of this? If he didn't have a backbone, I've been here since day one. No one understands what he's going through like me.
Yes.
No one, nobody else. I can tell you that.
The kids even is very small. I see he was in Tuko. I listened to him in Tuko also. In Tuko Talks.
There you go. And by the way, those who are watching,
Master Karanja was there, and I see the kids. Mm-hmm. I see the kids, they are three, and it's very small.
3 of them.
And Brother Nelson, we vote the leader to help us. But if they go there, they are just selfish, very selfish.
Ah, my goodness.
And the question is now, what will we do now?
Now the thing is,
As an African people, what will we do?
that's a question.
It's a question.
You see, I can tell you this, my sister. This is it's a double-edged sword. I'm gonna tell you why. On one hand, we have the suffering, the torture, and the deaths happening in this country of our sisters, right?
Mm.
But then you have someone who's back in Kenya, or back in Africa, who's saying, hey, we are poor. There are no jobs. There is no money. And so now it ends up that they all board the plane and they travel to the Middle East. It's a double-edged story. It doesn't matter how much we raise awareness. I've raised awareness here for 7 good years. I've rescued many. I've helped many.
Yeah, yeah, I know, I see.
The media is talking about Saudi Arabia every single day. And even as we are having this conversation with Karanja right now, if we go at the airport tomorrow, there's a flight that will be departing to Saudi Arabia tomorrow. And it's going to be full of girls. It's going to be full of girls. Let's give a shout out to Joyce Valeria saying, Mary said here, may the good Lord keep hiding you under his canopy where no harm can fall on you. Moses Kokach. Sofika, your brother is here. Moses is here.
Hey, Moses, Joyce, baby is not there.
Those have become your brothers and sisters here. Moses is saying the ones who do speak up, let's see, the ones who do speak up against the oppression of our sisters usually lose their seats.
Yeah, and baby also.
That's another factor. The politicians who stand up and say no to oppression, they end up losing their political seats.
Mm.
I've seen this happen. Or they even start running some political smear campaigns to tarnish their names. I've seen that happen. Joyce Valeria, keep on commenting, saying Mary Waithera. And by the way, Mary, I appreciate you. Mary is saying, May the good Lord hide you under his canopy where no harm befall on you, wherever you are. Because now we have someone like Mary Waithera who's watching this broadcast, and she's telling us she had to run away. Why? Because her life was in danger. Karanja, and those who are watching yesterday, by the way, I received a very interesting audio recording from a Kenyan who's in Saudi Arabia. And guess what? She's a graduate. She's a university graduate. And the things she told me, Mary Waithera, by the way, you're not alone. Hata huyo msichana ni Kemboi, and she graduated as a teacher. That's what she studied at the university. And guess where she is? She's in Saudi Arabia, suffering. She had to run away, and she doesn't even know what to do next. It's a humanitarian crisis. Daughter of Zion, I've seen your comment.
Oh my.
Let's see what she's saying. Sister Sofika, I'll translate that for you. Government isiposaidia, Gulf sahi haitasaidia tena, which means if the government does not do anything to change what's happening in Gulf, then we will never see change in Gulf countries. Sakaja was actually a senator. Now he's a governor. Alikuja, akaona hali ya wasichana huku, but alinyamaza. Talk about poor leadership, Karanja, Sofika, those who are watching, it's true. When Sakaja went to Saudi Arabia, he as a senator saw with his own eyes what's happening, went there, came back to Kenya, and that was the end of the story. He kept quiet. And right now, guess what? The same Sakaja is the governor of Nairobi. So he now actually has more power. He has moved from being a senator, now he's a governor. But this is something which I'm 100% sure. Oh, by the way, oh my goodness. God, listen, V.
Hi Nelson.
Can you hear me? Listen, God is amazing. Look, Karanja, Sister Sofika in Namibia. This is V. This is the lady I was talking about. She's a college graduate in Kenya. V, can you just speak before your connection gets messed up? Introduce yourself, tell us who you are and why I've brought you here. Oh, please don't let us down. Please don't let connection, please. This is the lady Sofika.
Network yangu kidogo iko chini ndio maana nimeshindwa kuingia. Hello?
Okay, sawa, endelea. Endelea, twakusikia.
Mnanisikia? Na network yangu iko chini.
Yes. Okay, endelea.
Yeah, so already as I was telling you yesterday, Saudi Arabia is a hopeless case right now. Mimi niko hapa na mimi ni Kemboi. As you can see, niko kwa nyumba, hakuna makazi. So tukiwa kwa nyumba, the DALALAS are really oppressing us. Ukiwa kwa Mwarabu unakuwa oppressed. Ukitoka nje kwa polisi unakuwa oppressed. Kwanza kwa polisi, hata afadhali sasa kutoroka. Kwa polisi ni kesi ingine.
Jesus.
Office is worse. Siwezi advise mtu saizi ati arudishwe kwa ofisi, Nelson. Kwa ofisi is worse. It's the worst. Yeah, it's worse. Mi nimerudi kwa ofisi, nilitoroka nikarudi, nikaenda kwa ofisi, wakakosa kunisaidia as the Kemboi I am, tena nikatoroka tena, nikashikwa na boss. Kabla wasahau nilikuwa nimetoroka, nikatoka tena, because sasa ukitoroka alafu ushikwe na boss, hapo ndipo unasikianga vifo mingi zinakujianga, unaona, 'cause sasa amekushika, anajua ulikuwa na ile mindset ya kutoroka, so anajua you can run away at any time, so anaweza kufanyia anything. So mi nikaona I won't wait for this, mimi wacha tu nitoke tena.
Wow. Endelea. V, ongea. Today is your session. But then, lakini V, before uendelee.
So mi nimetoroka mara mingi sana, vile tu nilikuwa nakwambia.
Okay, V, before uendelee. Ebu ambia watu ukiwa Kenya. So my sister Sofika, I'll translate. This lady, she's so smart. She's so intelligent. She sent me an audio message yesterday and I was like, I must bring her to the show. V, ebu ambia watu ukiwa Kenya ulikuwa unafanya nini? What was your waambie vile uli graduate and what you had studied ukiwa Kenya.
Mimi am an English literature teacher. Nimesoma Bachelor of Arts, English Literature. Nimegraduate, nimesomesha for 9 years kwa private schools, nilipwa mshahara peanuts, 6500, 7000. Eh? Umejaribu, okay, kwa government most of the times unaambiwa you have to know somebody who knows somebody, either uhongane, ulale na mtu. Unapata like me, I graduated in 2012, lakini unapata mpaka watu wa 2015, 2017, they are absorbed in the system, mimi nikiwa tu hapo because of the connections, unaona?
Okay, V,
Life has to go on. Yes.
V, tell them how much. So how much were you being paid as a private teacher?
6500 wanapeanga watu 6500, hakuna mtu anakufikishia 10,000. Hata mwenye atakwambia 8000, itafika mahali unaona zikifika kwa bank zinakatakatwa, zikikufikia it's nothing, hakuna kitu unaweza fanya nayo. You have a family.
Karanja, umesikia, umesikia. So basically, if you're Sofika earning 6,500 Kenya shillings as a private teacher, then they have to do all the deductions. By the time she gets the money, maybe it's even 4,000 or 5,000 shillings. How do you survive with 5,000 shillings in a month?
Yeah, that's true.
How do you survive with 5,000 shillings in a month?
Ah,
So, Karanja,
hiyo itafanya nini kweli shwari?
umesikia? Again,
Nimesikia maneno.
welcome to VOO TV Prime Time Show. Karanja in Nakuru Elementaita, my sister VEE in Saudi Arabia, and my sister Sofika watching from Namibia. Now, guys, take notes. And by the way, VEE, kuna another viewer, Derito, wa Derito. She's a Kemboi in Saudi Arabia and she has been coming here the whole time. Kwa hivyo story yako pia anaweza collect nao vizuri sana. So, VEE,
Naam.
how have you been surviving?
Saudi Arabia ni kusurvive tu. First of all, Kenya hakuna, after sasa kuona hakuna profit, umesoma, wazazi wameuza ng'ombe, wamefanya kila kitu. So unaona tena huwezi rudi hapo tena kuwapatia mzigo. So you just have to survive. Mi nimeuza mpaka klabu, nimeuza mananasi kwa bucket, kwa kichwa, Githurai, kuzururisha 10 10 20 20, iwe jua iwe mvua, you have to do this. I have a son. Mtoto wangu anakuanga na shida ya adenoids, he needs surgery. I can't rely on 6500 Kenyan shillings. So ilifika mahali nikaona, so yeah, sitashinda hapa nikisema, "Oh, nisaidieni, nisaidieni." I came to Saudi Arabia. At first it was good, lakini boss akaanza, okay, kenye kilifanyika ni tulihama, nilikuja Riyadh kazi, then tukahama tukaenda ushago place inaitwa Ruma, nikapata huko workload. Nyumba ilikuwa huku tunaziitanga fogtahat, juu na chini. Ya kwanza ilikuwa chini na sikuwa complain kwa sababu nafanya tu kazi vizuri, napika, nafanya usafi, everything is me, but sikuwahi complain. But sasa after kuhama tukaenda a bigger
Okay, we are going to pray for this network here, VEE. We have this story, you guys, you have to listen to it. Karanja, tuombee hii network ya VEE.
house, nikawaambia, 'cause now this house is big, itabidi menitafutia msaidizi.
Tuombee.
So wamenitafutia msaidizi, wakakataa.
Endelea. Tutahang hapa. So vile anatuambia nyumba ya kwanza alianza vizuri. Karanja inakwanga ni hivyo. When Sofika, once they start working,
Nikapigia my office in Kenya, actually my office in Kenya, nikamwambia, "Okay, just talk to these people," ati ya spinal cord ama ya mgongo ama ya mifupa. So mi
Okay, let's do this because I'll take VEE out. VEE nitakutoa alafu I'll bring you back in.
hata
Okay, I'll bring her back in. Okay, but let's even take whatever she has told us, the information she has given us. Sofika, let me give what you've heard. College graduate, private teacher
I heard this is to with a child.
with a child who has a medical condition.
How she can survive?
5,000 shillings, 5,000 shillings a month. Karanja, 5,000 mwezi,
Namibia, yes, 500.
Hiyo
5,000 a month.
hata ukilipwa kwa wiki haiwezi kusaidia. Ya, kwa wiki ina make sense kidogo, lakini bado hiyo pesa ni kidogo.
Sio ni ile nililipa fare kama kwa fare kutoka Nairobi mpaka Kutoka Nakuru mpaka Nairobi na kurudi.
Ya, hiyo ndio ilinisaidia kwenda naye Nairobi na kurudi. Na kwanza ubarikiwe.
Okay, let me bring V back in. Okay, V, I'll bring you back in. Tuendelee. I hope it's not, I hope she won't hang again. Okay, but we'll still keep on analyzing her story. This is someone now, kwa ambao, because you have people who keep on asking questions. Why do they go to Saudi Arabia? Why do they go? Remember what I told you. It's a double-edged sword. It's a double-edged sword. Because her and I'll bring her here. She has to come and keep on talking. Because thousands of Kenyans can relate with her story. Thousands of Kenyans who are actually working in Saudi Arabia can relate with V's story. V, let's bring you back again. So V, kwa sababu kuna shida, kwa sababu okay, kwa sababu kuna shida ya network, lakini this is what we'll do.
Yeah, nimerudi. Yes.
I want us to go to the point where, okay, so you went to the first house, there were problems, then ukatoroka.
Sijaiona nyumba ingine, it's the same house. Mimi nilitoroka mara kama 10, nimetoroka mara hata siwezi kuambia mara zenye nimekemboi. You know they say once a kemboi, always a kemboi. Kwa sababu nilipotoroka it's the same same boss mwenye alinishika.
Okay. Wow. Okay, there's something I want us to talk about briefly.
So nikaona now here my life is in danger.
Okay, there's something I want to, and I will translate that for Sofika as we proceed. Sofika is Namibian. She's in Namibia, but she's adopted in the Kenyan family. She's always here. We love her, and I'll make that extra effort of translating as we proceed. The sister ambayo unaona akicomment hapo, Fresh and Rito, is also a runaway, ni Kemboi Saudia, but she also comes here and she teaches, anaongea na watu. Now, V, hebu tuambie, I want you to explain and talk to the people your experience with dalalas. Dalalas ni wale ambao wanasaidia sana kutoroka.
DALALAS ni wale tutasema kusaidia, wacha tuseme tu kusaidia vile umesema. Dalalas, they ukiwa ndani they sweet talk you, wanakwambia huu usitesekee ndani, come we will help you, tutakuhost, jobs ni mingi huku nje, but in reality huku kwa ground vitu ni very different. First of all, ukitoka kwa contract, the first thing anakuitisha ni rent yake. They charge us na 6 months. Wanakulipisha, kwenye nilienda walikuwa wanalipisha 1,000 riyals 6 months na hata kinusu, and you are fresh from the contract. First of ukitoka kwa contract kwanza za dereva, dereva analipishanga kunalingana, wanasema ati ni kurisk, ana risk kukujia kule kwa contract, of which it's true, ame risk juu anaweza shikwa and everything, so anakulipisha bei ghali sana. Mimi nililipa 2500 place ya 1 hour, 2500 riyals in place ya 1 hour. After that kufika kuna food, kuna internet, kuna rent, na hiyo job yenye anakwambia ukiwa ndani it's not guaranteed. Mimi nimekaa kwa nyumba hadi 2 months bila kazi, na huwezi sema nyumbani ati una kazi so utumi do, lazima utatuma zenye ulikuwa umesave. So at the end of the day unapata umetumia a lot, savings zako ndizo unatumia sana ukiwa pale kwa dalala kuliko sasa kusave. Cause unaweza enda, yes, wanalipa vizuri nje, unaweza pata kazi ya 1800, 2000 4 months. Haya, umefanya 1 month ama 2 months.
Yeah.
Kuna some of these dalalas wanaambianga madam, usilipe huyo msichana pesa, kona deni yangu, hiyo pesa nilipe mimi. So at the end month anatuma dereva wake. Most of the drivers wanakwanga bwana zao, so anatuma bwanake ama the boyfriend anakujia pesa. So umefanya hiyo kazi yote, umeteseka, dalala anakuja anaambia madam, pesa ni yangu, huyu dem ako na deni yangu.
Wow.
So unapata at the end of the month you have nothing.
Whoa, whoa.
Yes, that's what most of them do, especially hao Wakikuyu. Ukihosti watu wengi wanaweza kwambia the Kenyan dalala, especially the Kenyan dalalas, oi.
Karanja. Karanja.
Yes. Yeah.
Ile ciarega mĩtheko.
Ah, irio ciathũka. Nĩkorauga Agĩkũyũ nĩo ehĩre. Andũ mateithia Agĩkũyũ wenzao.
Hao ni tunawaitanga Black Saudi cause wamekuwa ni kama sasa Waarabu, wamekuwa sasa hata worse kuliko Waarabu, wamekuwa worse.
Hao ndio wameharibika zaidi.
Hao sasa ndio wabaya zaidi. Kwanza wakishikana na sasa hawa madereva wao, oi. Sasa wameharibika zaidi. Hata mtu anaweza kukujia kwa contract akutoe, akwambie nipatie pesa, umpatie pesa,
Whoa. Okay, so let me go back. Let me translate to Sofika as her network gets better. So what happens is, Sofika, in Saudi Arabia, those who run away, they need a place to stay.
akutupe na akurob. They rob you of everything, akutupe in the middle of nowhere and they go.
Okay, if this happens, okay. Let's just run this real quick before I bring VEE back. So Sofika, these girls who run away because of being mistreated, once they leave the employer's house, they need a place to stay, right? You need a house, you got to eat, and you got to get a job, right? So you have another group of Africans, now I'll talk about Kenyans, who have been there for years, and they call them DALALAS. So DALALAS is like, how do I put it in English? It's like actually being a pimp. So they will say, you ran away, come here, I'm going to give you a place to stay, and I'm going to get you a job, but there's a certain amount of money which you have to pay them. Now it becomes a man, is like a man eating society, whereby you work, they take your cut. And now the way VEE is explaining it, sometimes you find yourself not even being left with any money, no savings, because they'll cut it just to make sure that they are covered. You got to pay the drivers, there are drivers to be paid and whatever. It's a very interesting scenario. But let me add, let me bring her back and see if it's going to work. Wakenya mko hapa? Ruth Mwangi, welcome. Okay. Karanja, unasikia hizi?
Yeah, nasikia.
Unasikia hizi story?
Yeah.
Sofika, now not only do we have the problem of, Arab employers oppressing Africans, now we have Africans oppressing each other, exploiting other Africans.
Yes. It's the thing. It's the thing now.
Jesus. Okay, let's bring VEE back. VEE, karibu. Wilson Macau watching all the way from Dubai, welcome. Bobo, there you go. Bobo yuko hapa pia, and she will talk. So VEE, endelea na you'll stay here. Hiyo network tunaiombea. So kuna kitu ambacho liniambia, kuna kitu liniambia, and it really, really, two things really got my attention really.
Amen.
Ulisema Nelson, ni hali yaginyete pale nimefika, mi zangu nikithokoma na tuma zote nyumbani, wacha tu hata nibaki bila kitu hapa. Which is the way out for you, VEE?
It's true, it's true. Mimi saizi mahali nimefikishwa na maisha, kwa sababu hata kwa huyo dalala nilitoka, nimetoka by the way, hata huko nilikemboi cause ya life, kwa sababu sasa ilifika time ananiambia anakuja mpaka kwa madamu wangu anachukua pesa yangu simply because niko na deni yake.
Wow.
So I again nilikemboi kutoka huko sasa. Nilitoka Riyadh nikakuja mpaka Najran, distance ya 12 hours nikipitia kwa desert. So nimekuja hapa, so again here is another struggle because most of the dalalas here ni Arabs, Pakistani, and kupata Wakikuyu Najran I think hakuna okay, watu ukemboi Najran but wanaendanga Riyadh. So huku hakuna makemboi wengi, so kupata dalala it's a bit hard. So niko kwa Mwarabu as we speak sasa, niko kwa Mwarabu ananitafutianga kazi, but kama kazi ni ya 3000 tunagawanya half half, na si ati ananipea food.
Whoa.
So mi man, yeah, it's like that, tunagawanya half half. Kama kazi ni ya ngiri moja, Half half, ako ya 500, I take the other 500, na si ati ananinunulia food or anything. So tuko hapa like three girls. Mmoja hata ameenda job ya one week, alienda shingo upande 'cause she was complaining hiyo job ya one week inafaa kulipwa 700 'cause tunalipishanga daily 100, but amelipishwa 500 na anaambiwa bado atalipa driver. So unaona atafanya for 7 days alipwe 400. Alikuwa na complain, but sasa jua tuna otherwise hakuna job, familia nyumbani wanataka pesa, mtu anataka bado kufanya mambo yake juu huwezi kaa bila kula. Kama sasa mimi hapa jana na leo mi sijakula anything, mi nimekunywa tu maji kwa sababu hataki kutupeleka shopping. Hawataki kutupeleka shopping, wanasema ati sijui, oh, we don't have iga ama sijui tutashikwa sijui nini. Sasa nawaambia sasa basi kama hutaki kunipeleka shopping, fanya hivi, enda we niletee hivyo vitu niletee. Anakwambia bukra bukra, roshio roshio, wapi? Sasa nataka hata nimekaa tu hivyo, lakini kesho inshallah kazi itapatikana and I will go. Tunafanya kazi huku na njaa na uchovu tumezoea. Oh, huo ndirakwirire Nelson, mahali nimefika mi maisha yangu ni kama sina life. Hata saizi nikipata 200 napeananga itumwe bank iende home, sikai na cash yake. What if something happens to me? Hapa hakuna life. There is no life, there is no hope. Hakuna life. Mimi hapa venye tu nilikwambia, niliambia Mungu nikipata ikiwezekana nitaenda nyumbani nipatane na mtoto wangu. Asante if it's your will. Kama ni it's your will, sasa kama ilisemekana iliandikwa mi nitaishia hapa, bado nimekubali. There is no life in Saudi. Mi siwezi ambia mtu panda ndege kuja Saudi. I cannot. There is no life here. Wacha tuseme kuna wenye upata bahati yao, lakini as for me there is no life in Saudi. Hakuna. People have given up. Unaenda deportation unapata watu vichwa ziliruka. Tikoenda depression. Depression.
Tumewaona.
Unaenda depression, unaenda pahali kwa nyumba unapata mtu hata hakumbuki jina yake, unamuuliza unalipangwa, hajui. Alisi kusahau, depression, akili haiko huko, si kitu ingine, vitu things happen.
V,
Yes.
V, tuko na Karanja hapa, bibi yake amekufia deportation.
Na
And we are still struggling even to find out exactly what happened.
The lady who jumped from KF Hall kwa nini shimo ya AC.
So that's the version you have, yes. Hiyo ni one of the versions, yes.
Yeah, hiyo hata sisi
Version ni mingi.
Unasikia
hiyo version ndio tuko nayo, of which
unasikia ile ripoti yenye watu wako naye.
Kuna mtu ameingia hapa, let me see. Kuna mtu ameingia hapa. Can you unmute your mic, please?
sasa hata kuna madam tuli
Sheiks ameingia. Hey, hii topic ya leo imeshika moto leo. Jesus Christ. Sofika, stay right there. Stay right there. We will translate everything for you.
Yeah.
You're the VOO TV prayer warrior.
So hiyo ndio version tuko nayo.
And by the way, guys, okay, someone ameingia hapa anajiita Sheiks. Sheiks Kapienga. Sheiks Kapienga. Sheiks Kapienga. Sheiks. Unmute your microphone at least tuongee. V, you're so smart, you're so intelligent, you are a graduate, and here you are suffering in a foreign country. Okay, I'll bring her back. Meanwhile, let's soma comment ya Judith Adhiambo anasema ungetafuta wasichana wengine something much ukweli nyumba. I don't get that part. Joyce Valeria, let's look at the comments saying, oh yeah, that life is very hard. Then kuna Judith Adhiambo pia anasema kwa nini mnagawana pesa dalala? That has been explained because they're the ones, just to explain it, kwa sababu hao ndio wanakufanyia connections ya kazi, so they get their cut. Again, it becomes, you see now what I'm talking about, my sister Sofika. Now here we are, we have now Africans who are now oppressing their own Africans in a foreign country where they are actually being oppressed. This is crazy. Joyce, let me see. Joyce Valeria, my sister, saying, for sure, people are struggling out there with life. Lord, see your people through, as it's not easy. I'll bring V back. V, your network tutaendelea kuiombea. Okay, nilikuwa nasema so smart, Graduate, private teacher, your mother. What about saying, let me ask you a question.
Yeah, I'm a mother.
What about waking up tomorrow in the morning? I'm just going to ask you, saying hypothetically speaking, you wake up tomorrow in the morning and you say, you know what? God, my life is in your hands. I'm going home. When do you
I'm broke. I can't see, sasa nikijipeana mi hata na sahii nasemanga nikishikwa Nelson siwezi fika kwetu. Kufanya nini? Aki nitakwama Nairobi, nitakwama huko nikachome mahindi na huko or something. Kufanya nini? You have nothing. And these people hawajui kenye unapitia. So they expect kwetu ni ocha, kwetu ni ocha kabisa na kore akataga na hau thĩinĩ macani-inĩ. So these people, they expect ametoka majuu nini nini. You have nothing. Unatoka sasa hata nikajipata Kenya mimi siwezi fika kwetu. Mimi nakwama Nairobi nikatafute kazi na huko kama hata hakuna mtu anajua nilifika nyumbani. That's the situation. 'Cause dalala wamenyonya, wamenyonya, wamenyonya. Mwarabu na yeye ndiye huyo. Wazazi nao nyumbani ndio. So, as I told you, niko I have a sick child. Mtoto anakuanga he's 8 years, ana turn 8 years May next year. Ako na adenoids, anakuanga underweight. Zinamkunywa, so ako underweight. So before the surgery lazima clinics and it's money. So I have hata wakati sina sometimes nakopa. Nisaidieni nitume nyumbani at least madhe. Juu sasa nikaweza kumwambia story kama hizi atapata tu pressure bure, hakuna haja. So sahii hata kujishikisha kujipeleka deportation, mi hata siwezi fika kwetu, siwezi.
Just give me a second, V. Oh my goodness. Let's comments are flooding here. Moses is asking a question. Do you regret leaving Kenya? Now, Shix Kapienga, kuna mtu ameingia hapa lakini si hatukuoni. Hello. Unatusikia? Okay, I think upya kuna shida ya network. So I'll just remove you for now. So V, back to you. Question. Do you regret leaving? Do you regret leaving Kenya?
At some point, yeah. Sasa hata niko confused, Nelson. Kenya shida zilikuwa tu hivyo hivyo. Saudi hata kama kuna shida once in a while mtu anapata ka 1000 kake, that's 30K unatuma nyumbani, kitu kama hiyo. Sasa Kenya, acha tuseme sometimes na regret, sometimes si regret, hata mi mwenyewe sijielewi, sijui yani, sijui. Lakini if I was to turn back time, I think singetoka Kenya, ningekaa tu Kenya.
Okay, let's say here you are. You talk to your family. Do they know what you're going through, or do you keep that to yourself?
No.
Okay.
That hiyo najiekea, hiyo siwezi waambia.
Yeah.
Because for one, after nilikuja Saudi, Nilikuja Saudi Arabia, my dad like ni kama hiyo kitu ilimhit vibaya sana and he turned to alcohol na alikunywa for a very long time.
And how long? Yeah, go ahead.
Mimi mpaka mimi mwenyewe ndo nilimwambia hapana daddy, usijali, mimi niko sawa. Unaona, so kwanza kumpatia story zingine, I don't think itakuja vizuri sana hapo.
Then we have someone like Karanja, bibi yake akitoka. Karanja tried everything, bibi yake asiende Saudia. Ali Karanja was actually would even go to the training school just to beg help his wife. Don't go, don't go. And here we are. Here we are. The same Karanja preparing the funeral of his wife. Do you see where I'm coming from? Sofika, do you see where I'm coming from?
Of his wife. If watu wasikie.
Of his wife. Comments ni mingi. V, I'm telling you, I want you to be coming here the next few days because wakati uliponitumia, by the way, those who are watching, nilipata audio ya V alinitumia jana, and it was such a long audio. It was 11 minutes long, and I listened to it, and I was like, whoa, she has to come here and talk to you people because watu wanauliza, mbona mnaenda Saudia? Mnaenda kufanya nini? Kaeni Kenya? All those kind of questions they're asking. And here we are with someone like V. I mean, the way she articulates, listen, listen how she speaks. This is someone who has a, listen, she's a graduate, bro. A teacher, Sofika.
A teacher.
Brother Nelson, to me, ne, it's better we to come back to Kenya. It's just better to come back to Kenya. It will be better.
That's again, you hear what your sister is telling you, V.
Yeah.
And V, there's a comment from Milka. There's a comment from Milka who's saying, I stayed with Nigerians, very good people after running away. Karanja, ongea.
Yeah, ndio nasema ukiona umekatazwa either na baba yako ama mama yako ama ndugu yako ama bwana yako, kama bwana yako ni the head of the house, baba yako ni Mungu, baba yako ni Mungu wako wa pili. So anakuwa ameona mbele yako zaidi, ameona hii mahali kabi yangu ndio aende. Maiti wengi sana walikuwa wanaleta hiyo watu every time.
Wow. Wow.
Nasikia watu sijui wangapi wamekufa, sijui wangapi wamekufa. Hadi namtumia video, namwambia ona venye watu wanateseka Saudi Arabia, ana venye watu wanaletwa huku kwa mochari. Kama kuna ile watu walilia sana, kuna ile watu walilia sana pale Chiromo, na walilia sana, na hiyo kitu iliniuma sana. Hata hiyo nilichukua
Ile ya Caroline Aluoch.
video nikamtumia venye watu walikuwa wanalia last year. Nikamwambia ona sasa watu kama hawa wanahangaika, mtoto wao amekuja, ona kilio yenye wako naye, mtoto wao alikuwa amekwama Saudi Arabia, ameletwa huku Kenya. So hata mimi ningekuwa advice kama ingewezekana ufuate nini venye babako alikuwa anataka.
Wow.
Kama hapa Kenya, mimi naona wasichana wengi wameenda pale, wamefungua kazi ya, ameenda amechukua mtumba yake pale, ameweka amefungua kaduka na maisha inaendelea. Cause kama kwa foreign affairs nilienda leo, wanasema kama nilikuwa na mbona sheria isitungwe yenye itasaidia wafanyikazi huko Saudi Arabia. Naye unajua walinijibu kwa sababu leo nilikuwa na leo nimeongea na hawa kabisa, cause nilikuwa na hasira sana kulingana na venye walikuwa wananizunguka. Nikamwambia mbona hii kusitungwe sheria yenye itasaidia wasichana wetu huko Saudi Arabia, cause kuna wenye wanaenda na shida, si ati ni kupenda wanapenda kwenda.
Yeah, true, true.
Hata kama kuna wale wanaenda na kichwa ngumu, maybe hakuna kitu amekosa. Kuna mwenye anaenda na shida, maybe ana mzee, ako na watoto, ako na nini, alafu mtu akuja akwambie nitakulipia tikiti bure, nitakulipia tikiti bure, accommodation ni free, utakuwa unalipwa 50,000 per month, utakuwa unafanya nini. So huyo mtu akishaambiwa hivyo, ujue kama mwanamke lazima anataka kuona watoto wake wakiishi maisha mazuri, waende shule mzuri, wakule vizuri, vitu kama hizo. Mwanamke wote akiwa
Hey, by the way, thank you very much for the comments. Comments ni mingi hapa Karanja, as you proceed, kwa sababu this is a very educative session ambayo tuko nao hapa. Na ningetaka tafadhali hii session pia tutaendelea tu kesho vile tuko kwa hiyo screen, vile tuko. Mimi, Karanja and VEE will find ways how we can work with the network ndio hii story tuendelee kuiongelelea kesho same time, 9:30 p.m. Kenyan time. So VEE, kuna kitu Karanja
Yes.
gaka kararirie kararĩtie gakora kona gatumia VEE hakuna kazi hajafanya Kenya. Ebu repeat again exactly what you told me on that audio, the kind of jobs you've done in Kenya before Saudi.
Hakuna kazi sijafanya hiyo Kenya. Kenya nimejaribu everything. Nimehesabu mpaka majani chai yani under the scorching sun. Majani chai nimeandikwa na company, nimeandikwa na the tea whatever processing factories. Kuhesabu majani chai kwa mashamba, the bushes, the pre-yielding, the what kusort. Nimeuza mananasi, nimeuza kennel, nilikuwa kennel nauza mahindi ya kuchemsha, mitugo, tunaitanga mitugo, si ndio? That nimeuza klabu. Yani I tried hiyo mtumba yenye unasema I did. Hakuna kitu yani sijajaribu hiyo Kenya. Hiyo certificate yangu nililaminatiwa vizuri, nikapatia babangu, nikamwambia daddy niwekee hii juu hata si kama inanisaidia. So I'm going to try anything and everything. I'm going to put everything down like sijawahi soma. I'm going to hustle like a dropout. And I did.
Lakini taxation ya Kenya, kama sio mtumba unasema kwanza mtumba ilinimaliza mimi, ilinimaliza kabisa mimi mtumba. Cause first of all nilienda kuchukua license unaitishwa 7500. Rent unaitishwa 3 months deposit. Na sasa hiyo hujanunua hata stock, hauna anything.
Kuna Ruth Maina, man, today's show. Guys, thank you very much. Hata kama sasa ndio watu wameamka, naona watu wameamka. Via ameongea mpaka hata viewers wameanza kupanda. Karanja said I was about to say, but we'll continue.
Na si ati vingi.
Yeah, ndio nasema like hiyo vile anasema mtumba ilikuwa ina nini. So naona kama hiyo mtumba anasema ni, so nikaa capital ilikuwa shida cause kwa tisho 300 rent. So that hata nilikuwa nasema like sio lazima hata uanze na hiyo uweke kwa nyumba ama ukomboe mahali uweke. Unaona kibanda like Githurai. Githurai watu wengi, kuna wasichana wengi sana. Wasichana wengi sana, vijana wadogo. Ingawa wewe ulikuwa umesomea ualimu, hiyo ndio inaleta shida. Ile target yako ulikuwa nayo kutoka ukiwa mdogo, when I grow up nilikuwa nataka kuwa kitu kama hii. Sasa hiyo ndio iliingia kwa moyo wako, na that's why ulikufa moyo kwa haraka, na lakini hatuachane na hiyo yako ya mwisho kwa sababu ishapita. So kama saa hizi unakumbuka kama babako alikuwa amekataza uende, ujue mzazi akishakataa kuna kitu imefungwa hapo mbele, nikaa kuna bari ameweka, so hajafungua moyo wake kabisa, amekufungulia barabara, unaona, ameweka barrier. So unafaa hata uongee naye vizuri, akubariki hata ukiwa huko, mwambie dad, pole, nienda bila wewe kutaka, lakini nisamehe, ndio at least hata
Is it wait, Karanja V, is it making any sense? What Karanja is talking about? And by the way, those who are watching, is it making sense what Karanja is saying? And I will also say this to my sister, Sofika. Sofika, you got these women, they leave the country, they don't have the blessings of the husband, they don't have the blessings of the parents. Then you find yourself in that situation. I've been saying the problems, some of these issues they've been having, these are spiritual warfares. These are spiritual warfares. And spiritual warfares are actually more tougher than physical warfares. V, let me give an example, V, yeah? Unisikia?
Nakusikia.
Kuna kitu umesema, and I want to support what Karanja has said. Umesema vile ulienda Saudia, babako mzazi alianza kunywa pombe. You say, umetuambia hivyo.
Yeah, it's true, yeah.
Ilimu affect. It affected your father.
Ilimu affect. We had talked na tukaongea na the whole family na nikawaambia where I'm going na tuka agree na akanipea ruhusa, but I think hakuwa anafikiria it will be that soon. Like hakuwa anafikiria it will actualize, yani nitajipata Saudi na nitampigia simu nimwambie I'm in Saudi Arabia. I think alikuwa amekubali, sis hakuwa 100% kwa sababu the moment nimeland, I'm in Jeddah, niko quarantine in a hotel, hapo ndipo sasa mambo kidogo tulikuwa tumeongea, tumeketi chini, yeah.
You see? So actually now let me break down a situation, and I'm actually going to break it down for you to understand where I'm coming from. And V will keep on talking. We're going to have a one-on-one, okay? Sister Sofika is a very spiritual person. I call her our prayer. She has been a prayer warrior for VOO TV. You have a sick child. Remember that. The child is sick.
Yeah.
And now you have a, because you now your dad is sick too. When he becomes an alcoholic, that's a form of sickness.
Yeah, we can put it that way.
Karanja vile Karanja tu amesema hizo vitu zinaanza sasa kuingia hivyo. Unaona kama Karanja anasema Karanja alikuwa amefanya kazi yake, wako na three kids, they have three children. Remember that ile kitu ilifanya Njeri atoke Kenya, aliposikia anapelekwa walimwambia je Karanja, hebu wakumbushe, anapelekwa Qatar, Analipwa how much?
Alipo 60,000 to 50,000, hiyo pesa kidogo sana.
There you go. Yeah. Aliposikia hivyo.
Transport ni free. Alafu kila kitu ikakuwa free, transport, medical, visa, yani everything, mpaka passport, ile everything, yani mpaka accommodation.
Yeah.
Alikuwa ameambiwa atakuwa anakula vizuri, mshahara mingi na kazi hata itakuwa mingi, ni kazi ya nyumba, kazi kidogo, kuuza, fanya ni vitu kama hizo.
Yes. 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 That's right. Yes. That's right. You see, my sister VEE. And let me read this comment from my brother. It's on the screen. Actually, you know what, VEE? You're right there. Read that comment on the screen from Moses Kokach.
If Moses Kokach anasema if you don't get those blessings from your parents, it becomes very difficult. It's true. Very true.
Do you agree?
I agree.
So
Kwa sababu sasa like mi siwezi sema ati babangu hakunifungua, lakini hakunifungua na roho yake yote.
Sister Sofika?
Na get. Hata kama aliniambia it's okay, we enda nitukuhoera, but kwa roho yake bado alikuwa this is still Saudi Arabia, ile Saudi Arabia tunasikia.
There you go. Yeah.
So in his
and
There you go.
heart ndio maana mimi, yeah.
There you go.
that's why wakati ulifika huko ukamwambia umefika, that's why alichange na maisha ikakuwa mzito kwake, cause hakuwa amefungua moyo wake. Na niko na hiyo experience, niko na hiyo experience.
Ndio hiyo sasa.
Talk. Karanja, ongea.
Kuna yule jamaa wa nduthi. Unajua mimi nimepitia hayo, na kuna jamaa alikuwa wa bodaboda, akatoka kwake akaacha watoto watatu, akajaribu kukatazwa, akajaribu kukatazwa, akakatazwa.
But
Mama ya msichana akasupport, akasupport huyu msichana aende.
yes.
Huyo msichana hakumaliza 3 months, au kama miezi 3, akaenda akakufa.
Yes. Yes. Hivyo tu.
Nani anafaa kublamiwa hapo? Bwana alikuwa amekataa kila kitu, akasema tung'ang'ane na hii nduthi yangu cause nalipa nyumba, tunakula, hakuna kitu inakosekana. School fees, ni kama ni hiyo school fees nalipa, hakuna kitu inakosa. Kitu yote unataka utapata. Na bibi akakuwa kichwa ngumu na akaenda. Hakumaliza 3 months, ndio huyo ameenda.
There you go.
Na stori zingine mingi na watu wengi.
Ameenda.
Ameenda amekatazwa, asikia amekatazwa, ameenda amepata shida. Amekatazwa, ameenda amepata shida. Lakini kuna ule mtu ametoka, yani ana mtu, yani ana mtu wa kumsaidia, ana anything. Ni mtu ako na shida kabisa. Unakuta mtu ameenda, ndio atakaa kuna shida, but sio ile sana ile ati inafikia kiwango hadi anaiaga dunia ama anateswa zaidi, vitu kama hizo. Hata kama kuna mateso unakuta ni ile maybe kuchoka, kunyimwa chakula saa zingine, but saa zingine anapewa vitu kama hizo. Cause Waarabu ni kama yani waliumbwa wote the same. Akiona Mwafrika anaona slave, haoni binadamu, anaona slave.
Oh, that's right.
So na that's why nakwambia nilikuta foreign affairs na uchungu sana leo. Ni mambo yenye wananifanyia, nikamwambia hii ofisi mbona zisifungwe? Wakasema sio ofisi itafungwa. Watu mnafaa kwenda kueducate watu. Kama yeye akaanza kufanya for example na mimi. Akaniambia kama uko unaenda kwa hiyo kijiji yenu mahali unaenda, kama unaenda kanisa like mko mahali mnapeleka kwaya ama nini, so enda educate watu wasiende.
Wow.
Nikamwambia ndio utaeducate watu wasiende, but agents ziko still open.
Yeah.
Na hawa agents ndio wanakuja wanaambia mtu akipata msichana ako na shida, anakuambia utaenda, kuna mahali utaenda kulipwa 60,000 to 50,000, unatafutiwa transport, visa, passport, yani everything, transport, yani kila kitu unasimamiwa.
Yeah.
Alafu hiyo agent anakuambia kuja kwa ofisi fulani nitakutumia fare, unapewa maybe 2000 shillings ama 1000. So ukiona ai, huyu mtu kweli ananipea 2000 na nikienda nianze kazi nitapata pesa kiasi gani? Sasa nikamwambia
So anaanza kuwa na ile wrong, I mean the wrong picture ya what atapata akifika pale. Tufanye hivi, Karanja.
anaona future. Yeah.
Tufanye hivi, Karanja. Let's do this. Because I have 9 minutes, I have to go somewhere. Sister Sofika, Karanja, and VEE, thank you very much for coming up today and appearing on today's broadcast. Those who are new here, if you are new here on VOO TV, make sure that you subscribe to the channels. VEE Karibu. So what I'm saying is this, for those who are watching, make sure tomorrow at 9:30 p.m., this conversation will continue. And I will have the same exact guest appearing here. Karanja, as we continue to fight for your wife to be brought back to the country. VEE, to fix this situation yako ya network, we'll try to work on it, which that you're gonna come here, you're gonna be loaded. If there's a way I can send you credit, and then you can, if that's gonna work, being in Saudi Arabia, if that's gonna work, I can do that so that at least you're gonna be on top of your game and we can run the show without any interruptions. Sister Sofika, same thing. You know our regular time. We'll be here tomorrow. And to the viewers, be here tomorrow at 9:30. This conversation will continue because we are educating people and we are teaching people. We don't want people to say, "Hatukuambiwa, we were never told." VEE ameongea. Waderito amekuwa hapa the whole week ameongea. Karanja, this is the 13th day. Every single day has been here speaking and talking to people. My sister Sofika, you're always here. Moses Kokach, daughter of Zion, Bobo Milka, are all these people that come here every day. We will not get tired of educating folks. We will not get tired because we are serving humanity. We are soldiers of change. So guys, God bless you, and I'll see you tomorrow. Okay?
Amen. Amen. Bye bye.
Okay.
Yeah.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Okay. Amen.